Kuna uchunguzi umefanywa wa moja ya makampuni yanayosafirisha abiria kwa meli. Discrepancies ya malipo yaliyoonyeshwa ya ulipaji na taarifa za uchunguzi kunaonyesha kuna tofauti ya ulipaji wa shilingi bilioni 9. 9 point something billion hazikulipwa. Ikaonekana kwamba mhusika akaonyesha kwamba kalipa. Mfumo wa ZITAS umechezewa, fedha hazikuonekana zilipokwenda. 9 billion. Taarifa hiyo imefanywa na vijana wa hapa wa uchunguzi, imeletwa hapa. Management mnayo taarifa hiyo. Kilichotokea ni nini? Kilichotokea, mkurugenzi wa usajili, ukaguzi na upelelezi wa walipa kodi Hashim Kombo Haji aliamuri ripoti hiyo iondolewe, isipelekwe kwenye management. Ripoti hiyo ikapelekwa kwenye management. Kilichofuata, ripoti haikupelekwa kwenye bodi. Kwa kibali cha kamishna mkuu ikaondolewa ripoti, haikupelekwa kwenye bodi. Kwa hiyo bodi mnaweza kawa wenyewe hamjui, lakini kipo hicho kitu kilifika mpaka kwenye management. Maamuzi sasa. La kwanza, natengua uteuzi wa kamishna mkuu wa ZRB kupisha uchunguzi wa kina wa mambo yote haya. La pili, naiagiza bodi mumsimamishe kazi huyo mkurugenzi niliyemtaja hapo.